What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen.
Ruto akiongea hiyo lugha ambaye anaongea hiyo lugha, ajue ile kitu ambayo anafanya. Yeye anataka nchi iteketee. Sema yeye sasa hata heshimu uamuzi ya mahakama, ataendelea kufanya kazi yake hata dhidi ya uamuzi ya mahakama. Hiyo yenyewe inaonyesha kwamba anataka kuwacha utawala ya kisheria na kikatiba na kutawala nchi hii kwa njia ya udikteta.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema na uko mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na kwa jumla ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Masaa machache baada ya William Samoei Ruto kuzungumza na kusema ya kwamba kuna baadhi ya zile decision ambazo zitakuwa zinafanywa na mahakama ambazo yeye hatokuwa anazifuata kwa sababu mahakama ni kama imeanza kuwa corrupt. Kuna watu ambao wanaenda mahakamani ili kupinga zile ajenda zake William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto amesema ya kwamba hii mahakama ataiangalia vizuri, atakaa chini na mahakama ili kuhakikisha kwamba yale maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama ni maamuzi ambayo ni ya haki na ukweli. Kwa sababu William Samoei Ruto ni kama sasa ameanza kupoteza imani na hii mahakama, mahakama ambayo ndiyo ilimuapisha kama rais wa nchi ya Kenya. Lakini sasa kulingana na jinsi ambavyo Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto anakumbana na upinzani mkubwa ndani ya serikali yake, anaamini ya kwamba hii mahakama ya Kenya inahusika kwa pakubwa sana kumpinga yeye pamoja na zile ajenda zake. Na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amevunja kimya na akaiambia mahakama ya kwamba isitishwe na hizi vitisho zake William Samoei Ruto. Kwa hivyo mahakama iendelee kufanya kazi yake kulingana na vile ambavyo katiba inasema. William Samoei Ruto kulingana na Raila Amolo Odinga, Raila amesema ya kwamba William Samoei Ruto sasa anataka kuwa dikteta. Anataka kuiongoza nchi ya Kenya kinyume na katiba ama kinyume na sheria ambazo ziko ndani ya katiba. Na kwa hivyo amesema ya kwamba iwapo William Samoei Ruto atafanya hivyo, basi atakuwa anaitumbukiza hii nchi ya Kenya kwa shimo. Atakuwa anaipotosha hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto aendelee kusikiza vile mahakama ambavyo inasema ama zile decisions ambazo zinatengenezwa pale mahakamani aweze kuzifuata, kwa sababu William Samoei Ruto hakufurahishwa na vile ambavyo mahakama ilipinga wakati alikuwa anataka kuapisha 50 CASs. Ma CAS 50 yeye alikuwa anataka kuapisha, lakini mahakama iliweza kupinga hilo. Pia vile vile kuna ile housing levy ambayo tayari Wakenya walikuwa wameanza kukatwa, lakini kulingana na ile kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa pale kotini na yule Busia Senator Mheshimiwa Okiya Omtatah akiipinga ile housing levy pamoja na vipengee vingine tofauti ndani ya ile Finance Act yake William Samoei Ruto, mahakama hatimaye ilikuja na uamuzi na kusema ya kwamba sasa ile housing levy haitakuwa inakatwa kwa Wakenya kwa sababu mahakama imekuja kugundua kwamba hii housing levy ni kinyume na katiba ya Kenya. Na haya ndiyo mambo ambayo yanampa machungu sana William Samoei Ruto, akiamini ya kwamba kuna watu ambao wanatumia hii mahakama ya Kenya, wanatumia hawa ama hii judiciary ya Kenya kupitia kwa hongo, kupitia kwa corruption. Kwa sababu yeye kama rais wa nchi ya Kenya hatarajii kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa anapinga tu kile ambacho yeye anataka kukifanya. Kama kile kitu ambacho kimepitia bungeni na kimeweza kupitishwa, kwa nini sasa mahakama inakuja kupinga? Hilo ndio swali kubwa ambalo Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto anajiuliza. Kwa hivyo yeye kwa maamuzi yake anasema ya kwamba kuna baadhi ya maamuzi ya mahakama ambayo yeye hatatupilia mbali, kama hili amuzi la hii Finance Act ambayo inahusisha housing levy, ile 1.5 tax. Mahakama iliweza kusimamisha, lakini William Samoei Ruto pamoja na serikali yake bado wanasisitiza ya kwamba hiyo housing levy lazima Wakenya waendelee kukatwa kwa sababu ni kwa manufaa ya Wakenya wengi, na tayari ilikuwa imeanza kufanya kazi, majumba yameanza kujengwa kule jijini Nairobi, ndiposa tukuwe na affordable housing. Na pia William Samoei Ruto anasema ya kwamba ile housing project itapatia vijana kazi, kwa hivyo itakuwa ni faida kubwa kwa nchi ya Kenya. Na Raila Amolo Odinga, nataka tu nikuwekee vile ambavyo Raila Amolo Odinga pia naye ameweza kuzungumza akisema ya kwamba William Samoei Ruto sasa anataka kuwa dikteta, anataka kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ya udikteta, na hilo hawatalikubali kabisa. William Samoei Ruto anastahili kuiongoza nchi ya Kenya kulingana na katiba ya Kenya, bali sio kwa matakwa yake ama vile yeye mwenyewe anafikiria, kwa sababu yeye mwenyewe alichaguliwa chini ya sheria na katiba ya Kenya, na ndio manake mahakama iliweza kumtangaza yeye kama mshindi wa kura za mwaka 2022. Lakini sasa anataka kuanza kutishia ile judiciary ambayo alikuwa na imani nayo hapo mbeleni. Sasa anaiona kwamba haitoi maamuzi ya haki. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee vile ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza kule jijini Mombasa hapo jana, na akatuma ujumbe kwake William Samoei Ruto vile vile na ile judiciary wasiogope chochote, kwa sababu katiba iko na katiba inasema ukweli. Katiba inasimama katikati, haiegemei upande wowote. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video yake Raila Amolo Odinga, na kuomba tu uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment. Mtazamaji, hebu angalia vile ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuzungumza kule jijini Mombasa masaa machache tu baada ya William Samoei Ruto kusema ya kwamba kuna baadhi ya maamuzi ambayo atayafanya kinyume na ile judiciary ya Kenya, kwa sababu haamini sasa ameanza kuwa na hofu na hii judiciary ya Kenya, akisema ya kwamba inatumika na watu ambao wako nje ya serikali ili kupinga hoja zake ama kupinga zile ajenda zake ambazo yeye William Samoei Ruto anazipendekeza zifanyike ndani ya serikali yake. Msikize kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Institution of sabotaging him. But this is not about the judiciary. This is about where Ruto wishes to take Kenya and what it means for Kenyans. Having captured parliament, Ruto now wants to intimidate, subdue, and capture the judiciary. He wants the judges not to hear cases against his policies, dismiss such cases, or always rule in his favor. In other words, Ruto wants to establish an absolute dictatorship. Our judiciary is imperfect. It has corrupt elements. But Ruto cannot convince us that the judiciary is more corrupt than the executive branch of the government, which he leads. Corruption resides in the executive. The worst case of executive corruption, of impunity, right now is the acquittal of Mr. Henry Rotich over the Arror and Kimwarer dams, where whopping 63 billion Kenya shillings was lost. The executive went all out to ensure witnesses were never summoned, or those summoned were never questioned. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, the rule of law, and constitutionalism. In this judiciary, I see products of the old struggle against a vicious dictatorship. I trust that they will not allow judicial proceedings and decisions to be determined by Ruto's tantrums. With all its weaknesses and challenges, the judiciary, alongside external vigilance by citizens, remains our best bet against a return to dictatorship. But On the subject of Mr. Ruto's latest strange rage, the judiciary is too critical to the well-being of our country and our democracy, making it extremely important that we call Ruto out and tell him that he has crossed the line. It remains our position to date that disobeying court rulings is a sure path to chaos and the collapse of a nation. Mr. Ruto has captured parliament and bills now come straight from State House and get ratified by the lawmakers. Sometimes up to 2 bills or 3 are ratified in one afternoon. There's no debate in Bunge these days on bills. Sasa yale ambayo anafanya sasa ni vitisho. Jaribu kutisha mahakama, eti mahakama inapewa rushwa ndio watoe uamuzi dhidi ya serikali. Na anasema yeye sasa hataheshimu uamuzi ya mahakama, ataendelea kufanya kazi yake hata dhidi ya uamuzi ya mahakama. Hiyo yenyewe inaonyesha kwamba anataka kuwacha utawala ya kisheria na kikatiba na kutawala nchi hii kwa njia ya udikteta. Mtu akiongea hiyo lugha ambaye anaongea hiyo lugha ajue ile kitu ambayo anafanya. Yeye anataka nchi hii iteketee. Manake kama anasema yeye hawezi kuheshimu sheria, na Wakenya wengine walisema kama serikali, kama rais mwenyewe hawezi kuheshimu sheria na uamuzi wa mahakama, kwa sababu gani sisi wenyewe tushurutishe kuheshimu? Na hiyo ni njia moja ya kupeleka nchi hii kaburini. Ni sababu tumeambia Bwana Ruto, heshimu mahakama. Na vile vile usijaribu kuteka mahakama nyara, ati mahakama iwe ni kama karagosi ya serikali. Wacha mahakama wafanye kazi yao kulingana na sheria na katiba vile imewekwa. Nafuata sheria hiyo. Kama mahakama imesema hii ni mbaya, heshimu. Kama wewe unaweza kukata rufaa kwa hiyo mahakama mpaka ufike kule juu kileleni huko pale ambapo huko ni marafiki yako.
Na mtazamaji, natumai umeweza kujisikizia mwenyewe kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumza baada ya William Samoei Ruto kutishia wale majaji ama wale ile judiciary kwa ujumla, akisema ya kwamba sasa yeye atatumia mamlaka yake kama rais, iwe kwa sheria au kwa nguvu. Hii housing project pamoja na mambo mengine ambayo mahakama ilikuwa imeyapinga, sasa itabidi amekaa chini na hakikisha ya kwamba yameweza kutekelezwa. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo sasa William Samoei Ruto ameanza kuchukua direction nyingine kinyume na katiba ya Kenya, kwa sababu kila kitu hapa nchini Kenya kinakuwa controlled na katiba. Hata yeye yuko chini ya katiba, na ndio manake tuko na rais siku ya leo. Lakini sasa ameanza kusema ya kwamba hawezi kusikiza maamuzi mengine ambayo yanatolewa na mahakama, kwa sababu kuna watu ambao wanasukuma ama kumpinga William Samoei Ruto kupitia kwenye mahakama, lakini hawa watu wanampinga kisheria. Sidhani kama mtazamaji, hawa watu wanampinga tu kiholela holela, lakini wanapinga mambo yake kisheria. Si eti wanamchukia na si eti ni yeye wamempeleka kule, wamepeleka kupinga yale mambo ambayo yeye anayapendekeza ambayo hayako ndani ya katiba ya Kenya. Lakini William Samoei Ruto hajapendezwa na vile ambavyo watu wamekuwa wakienda kotini, mara si Law Society of Kenya, mara sio Okiya Omtatah, mara sio mwingine ameenda kumpinga. Na William Samoei Ruto anaamini ni watu fulani ambao huwa wanatumana ili yeye akaweze kupingwa pamoja na ajenda zake. Na hawa watu wamekuwa wakitumia corruption kuingia pale kwenye judiciary ya Kenya. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu, hebu toa maoni yako hapo kwenye comment section. Na kabla sijamalizia mtazamaji wangu, na kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi zaidi.